Da, mbu wanang'ata mke wangu. Nakuomba uniache nilale. Leo siko sawa, nimechoka mke wangu.
Leo hakuna kulala mpaka uniambie ni nani anayekupigia kila siku nikiwa nimelala.
Kwani una uhakika kuna mtu anayenipigia kila siku ukiwa umelala mke wangu?
Hivi we mwanaume unaniona mjinga kiasi gani? Kila siku simu inapiga na hutaki kupokea. Kwa hiyo nikinyamaza unaniona mjinga, sio?
Hapana, siyo hivyo mke wangu. Kiukweli ukisema kwamba kuna mtu anayenipigia usiku, mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu hicho kitu hakijawahi kutokea kwenye maisha yangu. Au unahisi na kuchiti mke wangu? Na kama unahisi kwamba nakuchiti, basi wewe chukua simu, mimi nataka nilale zangu. Ikitokea huyo mtu amepiga simu, basi mpokelee tu, mi nakuruhusu.
He, ni kama nilivyokuambia, leo hakuna kulala. Tunakesha wote kwa pamoja. Tunamsubiria huyo mtu apige simu, na akipiga simu mpokelee. Ole wako sasa ukate simu, nataka niasikilize mazungumzo yenu.
Mke wangu, lakini kumbuka mimi kesho natakiwa kuwahi ofisini kwa ajili ya interview. Sasa unavyonilazimisha niendelee kukaa hapa, naona kama unanipotezea muda tu, kwani si nimekuruhusu? Wewe chukua simu, akipiga mpokelee, ongea naye, kisha utaniambia umezungumza kitu gani na yeye.
Nimekwambia leo tunakesha mpaka tumsubirie huyo mtu apige simu kwanza.
Lakini mke wangu, mimi naona kama unanitesa. Okay, basi tufanye kama unavyotaka, lakini asipopiga simu itakuwaje?
Nitakuruhusu uowe mke wa pili.
Okay, umejichagulia adhabu kali hivyo, basi sawa.
Lakini na wewe ikigundulika kuwa ni mchepuko anayekupigia simu itakuwaje?
Nitakugeia mali zote nilizo nazo, kisha nitaziandikisha kwenye jina lako. Baada ya hapo, wewe ndo utachagua uendelee kuishi na mimi au kuishi na mwanaume yeyote unayemtaka yule.
Kwani unadhani ukiniambia hivyo ndo nitakuacha ulale? Subiri kwanza mpaka tupate uthibitisho.
Ah. Mungu wangu, kumbe saa 11 imefika.
Sasa unashangaa nini? Simu yenyewe imeanza kupiga.
Okay, basi mpokelee simu. Sasa mbona hupokei?
Kwani wewe ungeweza kupokea alamu?
Sasa tumekubaliana kwamba nitaongeza mke wa pili, lakini mimi siko tayari kuoa wanawake wawili. Cha kufanya wewe na kuandikia taraka, kisha nitaoa mwanamke mwingine, maana wanawake wawili naona mtanisumbua kwa kweli.
Hakuna.